Mashirika haya yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakitekeleza miradi na afua katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, kilimo, elimu, maji, mazingira, utawala bora, nishati, uhifadhi wa jamii, uwezeshaji wa jamii na sekta nyingine mtambuka. Maana kwamba mashirika haya yanaenda hatua kwa hatua, mkono kwa mkono na serikali yetu. Hivyo hatuna budi kujivunia hata hapa tulipofikia. Maendeleo tunayojivunia yana mchango mkubwa wa mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Kwa niaba ya serikali naomba niwapongeze tena. Nitoe wito kwa mashirika yote ya serikali, mashirika yote yasiyo ya kiserikali kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na taifa kwa ujumla. Yaani, wito wangu ni kwamba sisi upande wa serikali, taasisi zetu zote, ofisi zetu za wasajili wa mashirika yote yasiyo ya kiserikali, tuimarike katika kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa sekta hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali na taifa kwa ujumla. Lakini wito wangu pia kwa mashirika yasiyo ya kiserikali vile vile, tuimarike kufanya kazi kwa weledi na uzalendo huo huo katika kuzitekeleza hizi sheria na kanuni zake na taratibu zake zote. Niwashukuru sana kwa jinsi mnavyoshirikiana na taifa kupambana, kudhibiti au kuondoa kabisa ugonjwa wa Uviko 19. Tunatambua mmefanya kazi kubwa, mchango wenu katika kuwezesha mapambano haya, na nina imani mlioko humu mmepata elimu ya kutosha na wote mmechanja na mnazingatia afua zote za kujikinga. Napenda kusisitiza pia na kukumbusha kwamba chanjo hii ni hiari. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila mara anapokwenda kwenye mikutano yake na kuwakumbusha Watanzania wajitokeze wakachanje kwa hiari. Nia yake ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona taifa liko salama na Uviko 19 kwa kutekeleza afua za kinga ikiwemo afua ya chanjo kwa hiari. Dawa ya hiari ni elimu, amesema Mheshimiwa Rais wetu. Dawa ya hiari ni elimu, elimu ya kutosha. Hili amelisisitiza. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwakumbusha nyinyi kama wadau pia mlioko kule na wananchi wenye majukumu mbalimbali, lakini na uelewa wenu ni mkubwa na uzoefu wenu ni mkubwa, mkashirikiane na wataalamu wetu wa afya na sekta zote walio mstari wa mbele wanaoendelea kusogeza huduma ya chanjo karibu na wananchi, kuwapunguzia safari ndefu, mkasimamie na kuwawezesha. Swala la elimu itosheleze kwa wananchi, na swala la dhana ya uhiari likafanyike vizuri kwa kuwekeza kwenye msingi wa elimu, elimu, elimu kama alivyosema rais wetu. Ikatokea mahala watu wengine wakaanza tena kutaka kupotosha nia njema ambayo Mheshimiwa Rais alisema. Bahati nzuri wale watu wakaomba msamaha. Tulishasema spichi za viongozi, hotuba za viongozi ni swala nyeti sana. Kabla hujaamua kutoka nayo, jielimishe kwamba umeielewa vizuri. Alichosema Mheshimiwa Rais, kampeni kubwa ikafanyike, kampeni ya kuwaelimisha watu, elimu ya kutosha, waelewe vizuri, wakate shauri wao. Kwa hiyo hata kama tunawafikia huko waliko, nina imani nyinyi mtakuwa mstari wa mbele kuwawezesha wataalamu wetu wafike kule, watoe elimu na kampeni hii ikatekelezwe vizuri.
Mheshimiwa Waziri, utakumbuka tulipokuwa bungeni wakati tunafanya mapitio ya sheria ndogo, niliweza kuwasilisha ombi kwamba tufanye mapitio ya kanuni hizi za NGO, hususan kwenye eneo ambalo linataka kwamba kabla ya kufanya kazi yoyote na katika mradi ambao una thamani ya kuanzia milioni 20, Basi NGO inatakiwa ipate kibali kutoka kwa msajili wa NGOs, lakini pia kibali kutoka hazina, Wizara ya Fedha. Jambo hili linaongeza mlolongo na linachelewesha saa nyingine utekelezaji wa miradi, kwa sababu unakuta inaweza kukuchukua mpaka miezi 6 kupata vibali hivyo, na pengine huo mradi ulitakiwa utekelezwe ndani ya miezi 6. Kwa hiyo inatuletea changamoto kubwa, inatuletea changamoto kubwa.
Asasi za kiraia zinaweza kufanya mambo makubwa sana ya maendeleo katika nchi yetu, lakini katika juhudi ambazo wanaweza kuzifanya wanategemea sana mashirikiano kutoka katika serikali zetu. Mkutano huu ni chachu ya kuonyesha mashirikiano kutoka serikali, mashirikiano ambayo yanatoa nafasi kwa asasi zenyewe kuweza kuwajibika ipasavyo, huku tukitilia maanani kwamba asasi za kiraia na serikali sote lengo letu ni moja la kuwapelekea maendeleo wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametupa mashirikiano makubwa sana, mashirikiano ambayo yanalenga asasi za kiraia kwa upande wa Zanzibar kuweza kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pia kuweza kujitahidi kutekeleza vile vipaumbele vyote ambavyo ni vipaumbele vya serikali na pia ni vipaumbele ambavyo ndiyo mahitaji ya wanajamii. Hatuna nafasi wana asasi za kiraia kukaa nyuma, kuiacha serikali peke yake kutekeleza majukumu mbalimbali ya kuwaletea maendeleo wananchi wetu, hasa tukijua kwamba rasilimali zenyewe ni chache. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba na sisi tuko mstari wa mbele kuwasaidia jamii yetu, lakini pia kusaidia serikali kufikisha malengo yaliyowekwa.